Hiyo historia inaenda kutengenezwa sasa kwamba Simba anaenda kuishia makundi msimu huu. Yaani unachokisema unaona sasa Simba anaenda kuishia hatua ya makundi, hatoboi kuingia robo finali.
Naona kabisa. Yaani Simba anaenda kuishia hatua ya makundi, atoboi robo finali. Kama mimi nimeona kuna kocha wa hizo timu ambazo yupo nayo ile Stade Malien, sio au Petro, unaona? Kuna video analyst, unaona? Alafu kuna wale watu ambao wanahusika wanatumwa ni kwamba kabla ya mechi hebu nendeni mkazichunguze Simba kule zinafanya nini. Sasa unganisha video analyst ambaye wanahusika kuchukua video za Simba au game za Simba, kuna kocha mwenyewe akiweka zile knowledge zake na mbinu zake, alafu kuna wale watu ambao wanatumwa kabisa wanaenda kuiona Simba. Unafikiri kwa mimi tu nimeona wao watashindwa kuona hayo mambo, ndo wanatengeneza mpango kazi. Nicheke sawa Simba, hebu atoe lile neno Simba, mimi ni mtu ambaye nafika robo finali mara kwa mara, atoe. Ajiweke kwamba mimi ni Simba ambaye napambania kwenda robo finali, ndo ataenda robo finali. Akiweka mentality ya kwamba mimi na uzoefu wa haya mashindano kwenda mara kwa mara, sio Simba ile sasa. Yaani Simba ile tunaizungumzia ni ilikuwa sawa kila sehemu, yani sehemu gani unaitafuta kwamba wewe unaenda kuikosoa Simba, ni ilikuwa sawa. Japokuwa madhaifu ni hapo, lakini Simba hii ukiangalia, ni rahisi kusema Simba mbovu, ni rahisi kusema Simba haichezi vizuri, unaona, ni rahisi kusema Simba hai.
Bwana, kama kawa kama kazi, safari huwa inaanzaga na mtu mwenyewe, sio kwa mtu mwingine. Ukiona safari anaanzisha mtu mwingine, basi ujue hakuna safari hapo. Safari inaanza na wewe na safari kuikamilisha unaikamilisha mwenyewe. Mimi naitwa Lugano Israel. Nimeanza safari ya kukupa taarifa za kimichezo na kubwa zaidi hapa ni kuzungumzia kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo, na niko na mtaalamu kabisa wa mbinu za kiufundi, lakini pia niko na mtaalamu ambaye anajua soka kulichambua vizuri. Hapa nazungumzia Juma Kamtande. Unaweza ukamwona ni kijana mdogo, lakini ni mtu ambaye masuala mazima ya soka anayajua vizuri, anaweza kuchambua kwa ubora ambao we mwenyewe utasema yes. Kikubwa sana unaenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa Simba, hasa grupu ambalo Simba wapo. Atuchambulie kwa upande wake, mtazamo wake ukoje. Fahamu huyu ni mchambuzi kutoka Mjini FM ambaye yuko pale, ameaminiwa na anafanya mambo makubwa. Sasa naamini hata wewe mwenyewe utaamini kwamba ndani ya Juma Kamtande kuna ufundi mkubwa wa masuala mazima ya soka. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya kimchezo, na nikwambie tu subscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa, michapo na story mbalimbali za kimichezo ambazo unazipata hapa. Lugano Isa ndio jina langu. Kamtande, mambo vipi?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Uko bie?
Nipo poa.
Ni kijana ambaye kwa hivi karibuni watu wanaanza kuzungumza kuhusiana na ubora wa Kamtande hasa katika masuala mazima ya uchambuzi, tactic na technique, si nini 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 nini, michoro ya pale pale uwanjani. Lakini kuna masuala ambayo watu wanajiuliza kuhusiana na Simba imeingia kwenye magrupu, imeingia kwenye grupu ambalo linaonekana ni jepesi sana. Simba ni kama anajihakikishia kuingia hatua ya robo fainali. Simba inaonekana imepata mchekea. Ni kama Simba wana mguu mmoja kwenda mbele katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Makundi kwa upande wa Simba unayaonaje?
Ya, chukua maneno yangu ambayo nazungumza hapa. Katika makundi yote ya Tanzania ambayo yamepangwa, Simba ndio yupo kundi gumu sana. Gumu sana ambalo akifanya mzaha haioni robo finali.
Yaani Simba uko kwenye kundi gumu.
Yaani katika makundi yote ya Tanzania ambayo yamepangwa, kundi la Azam, kundi la Singida, kundi la Young Africans, kundi la Simba ndo kundi gumu sana, na Simba akifanya mzaha haioni robo finali.
Kwa hiyo Simba unasema yani hata toboa hapa.
Hatoboi akifanya mzaha, kuna baadhi ya maeneo
Kwa hiyo kuna neno akifanya mzaa, asipofanya mzaa anatoboa.
ya akiwa serious katika hayo maeneo na maeneo mengine ambayo na wao watayaona, kwa sababu kuna maeneo yangu ambayo mimi nimeangalia kwenye mechi ambazo mwalimu wao mpya au meneja wao mpya ambao wamempa timu, of course naona bado yani kwamba sijui nini anakihitaji kwenye kikosi cha timu ya Simba. Na ili uende kwenye mashindano kama haya makubwa lazima ukamilishe vile vitu vya msingi. Cha kwanza uwe na formation ambayo imekamilika, unasema wachezaji wangu 11 ni hawa, japokuwa kuna zile sababu ambazo ikitokea wale wachezaji 11 watashindwa kuapply zile mbinu zako, unatia sasa zile substitution.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hana first 11.
Exactly, kwa sababu ukiangalia tangu apewe timu kuna maeneo anafanya rotation na rotation. Kuna baadhi rotation zinalipa, of course kuna baadhi rotation inagoma. Moja ya sehemu ambayo nafikiri rotation imemlipa ni kwenye eneo la center back. Siku ambayo alimchezesha Nangu, of course alituofa, alitupa goli na kiwango bora, lakini pembeni ya uwanja kule kwa full back kumwacha Shomari Kapombe nje, kumwanzisha yule kijana Duchu, hapana. Kwanza
Sasa unasema kwamba anafanya rotation. Hivi mfano kwa Yanga. Kwani Yanga amepata first 11?
Yanga hajapata first 11, lakini
Kwa hiyo nao wana wakati mgumu kwa hoja yako hiyo nao.
hata ukitaka kuniuliza Young Africans nitakwambia wana wakati mgumu wa kwenda makundi,
Lakini umesema Simba ndo wakati mgumu zaidi.
kwa sababu tunamzungumzia Simba. Lakini hata ukiniuliza Young Africans wana wakati mgumu, na nitakwambia kwa nini. Mimi napendaga sana kusikiliza makocha. Hakuna kocha ambaye anakwambia nitaenda kuchukua ubingwa bila kuwa na first 11. Yaani first 11 ndo msingi mama. First 11 ndo msingi mama. Kwa sababu first 11 ni kitu ambacho kinakupa ile identity yako, nitacheza vipi kulingana na mfumo wangu jinsi ambavyo nimetengeneza. Sasa ukiwa mtu ambaye leo unamchukua center back ambaye ni mzuri kwa mipira ya juu, of course kesho unamwanzisha center back ambaye ni mzuri kwenye mipira ya chini. Leo unamwanzisha full back ambaye ni mzuri anapanda na kushuka, alafu kesho unamwanzisha full back.
Sasa inategemea inategemea na timu husika ambayo unacheza nayo.
Hapana. Hapana, ni lazima.
Timu inahusika nayo ndio inachagua mchezaji gani unacheza naye.
Hapana, yani kwenye timu kuna kuwa na first 11 na wachezaji ambao wanakuwepo kwamba wanahakikisha timu yetu ni, yani hata ukiangalia vilabu ambavyo vinafanya vizuri sasa hivi vyote, tukienda mpira wa nje na tukija katika ligi yetu ya ndani, wana first 11 yao. Leo hii ukisema kwamba Barcelona ni bingwa kwenye ligi yao kule Spain, ukiambiwa utaje first 11 yake ni rahisi, utaanza kutaja center back, eneo la kiungo mpaka eneo la juu. Ukisema bingwa msimu mwaka jana ni Liverpool, unahitaji first 11 yake, japokuwa mabadilisho ni yapo, ila yanakuja na sababu ya msingi. Of course ukimwangalia mwalimu kwamba ni bado kuna vitu anavitafuta. Of course nimenote kwa rotation ya Duchu na Shomari Kapombe. Of course namuelewa kwamba anahitaji fullback ambaye anabidi arudi kwa haraka. Shomari Kapombe mimi sitaki kumwandarate, ni mchezaji mzuri, ameonyesha ubora mzuri katika mashindano makubwa na mashindano ya ndani kwamba ni mchezaji mzuri. Lakini sasa hivi amepungua kwenye ile kurudi kwenye maeneo kuja kukaba. Amemwanzisha Duchu, Duchu naye ameenda kukifanya kitu kile kile. Kitu kingine ambacho nimenote kwake kwamba mwalimu anataka kutafuta ule muundo wake. Yaani kwamba muundo wangu ni huu. Mfano katika muundo kwamba timu ikiwa inatoka inakuwa na muundo ambao itaifanya timu iflow vizuri. Yaani timu hawatoki tu ovyo ovyo. Ukiwa wanatoka ovyo ovyo lazima wachezaji watagongana, unaona? Wachezaji watapishana katika kutekeleza majukumu. Muundo wa Simba ambao mimi nilikuwa naujua kocha Fadlu ulikuwa watatu, wawili, watano juu, ambapo chini hapa kuna kuwa na Kagoma, juu yake kuna kuwa na Ngoma. Yaani Kagoma ni kwamba okay, kuna kuwa na Ngoma pamoja na Ahoua. Chini yao pale kwa wale watu watatu kuna kwa na Kagoma. Kagoma anakuwa ni mtu ambaye kama anahusika kuanzisha mashambulizi ambaye atampa Ngoma. Of course Ngoma ataweza kupiga zile pasi ambazo zinaenda mbele au atampa Ahoua kwenda nao. Lakini ukiangalia Yanga, Simba ya mwalimu mpya, of course kwamba ina miundo mingi. Kwenye mechi ya Nsingizini nilimwangalia mwalimu jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Kuna muda alikuwa anatengeneza muundo wa watatu, wawili, wawili, alafu juu yao kuna watu watatu. Maana yake kwamba watu watatu hapa katikati utamuona labda Kagoma au Nabi Kamara juu hapa juu kabisa pale kwenye watu wawili, kuna muda unamuona anashuka Morris, kuna muda unamuona anashuka au kuna muda utamuona anashuka Kibu au Mpanzu, na kuna muda Mpanzu utamuona juu, kuna muda Kibu utamuona juu. Yani kwamba alikuwa anatafuta ile rotation juu, alikuwa na idadi ya watu watatu, ikawapelekea sasa kuwa na idadi ndogo ya watu ambao wataenda kushambulia, ikawafanya kwamba mechi kuwa rahisi kwa Nsingizini, kwa sababu akawa wana enjoy watu watatu, huwezi kukaba, yani watu watatu hawawezi kwenda kuifungua fezi ambayo imekaa ya low block ya watu wanne. Kwa hiyo mwalimu kwenye upande wa muundo ana miundo mingi, ana muundo wa watu watano, wawili, watatu, ana muundo huo ambao nimesema wa watatu, wawili, wawili, watatu juu. Kwa hiyo mwalimu anabidi atafute muundo wake, mwalimu anabidi atafute first 11 yake. Enzeni
Hivi kumbe muundo ndio unaocheza.
muundo ni kitu muhimu sana kwenye timu. Yaani muundo ndio unafanya wachezaji wa flow.
Kwa hiyo watu wanaosema kwamba Stade Malien, Petro Atletico pamoja na de Tunis, Esperance de Tunis, unaiona Simba kama kiachana na Tunis, hizi timu zingine hizi zinaweza Simba kakosa matokeo kabisa na akawa ni sehemu ya kuto kuingia hatua ya robo finali.
Hapana. Na mimi naamini kwamba kucheza kwake vizuri, yani kucheza kwake vizuri Simba, kucheza kwake vizuri Simba kutamfanya aibuke na matokeo mazuri. Unajua mimi nimejaribu kusikiliza watu wengi sana kama
Sasa watu ndo wana hofu kuhusiana na Simba, yaani wewe ndo umeleta hofu kuhusiana na Simba, lakini watu wanaamini Simba amepata mchekea, yani kama na ganda la ndizi, itabidi ateleze tu aelekea hatua ya robo finali. Lakini wanasema Simba wamepata ugumu, ndio maana nasema Stade Malien pamoja na Atletico, Petro Atletico pia unaweza ukasema ni timu ambayo ni ngumu kwa upande wa Simba.
Yaani kwa Simba atapata ugumu kupita hapa, manake inawezekana Atletico au Stade Malien ndio ambao anaweza kapita.
Kwenye mashindano ya CAF Lugano hakuna timu rahisi. Yaani kwenye mashindano ya CAF hakuna timu rahisi. Unajua ukichunguza yale mashindano ya CAF, maana yake anaenda kuwakutanisha mabingwa wa nchi zote. Yaani tunavyozungumzia mabingwa wa nchi zote ni kwamba South Africa, sijui Tanzania, unaona hapa
Kwani Simba alikuwa bingwa kwa hapa Tanzania?
alikuwa nafasi ya pili, lakini asilimia kubwa ni mabingwa, na hata mtu ambaye alioshika nafasi ya pili huwezi kumdoubt, maana yake alikuwa na competition na mtu wa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wanaenda kukutana watu ambao ni wazuri. Kwa hiyo sio watu wa kuwadharau, ni kwamba ukaona ni easy kwamba unaweza kupata matokeo kwa sababu ni wazuri. Unajua mpaka anafika pale hatua makundi kuna watu ambao wamewatoa. Mpaka anafika hatua anafika kucheza yale mashindano makubwa, alipambania nafasi katika ligi yao kumaliza nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kuna timu ngapi ambazo zilikuwa zinahitaji kwenda kushiriki hayo mashindano? Na hata ukienda katika maligi yao ambao wanatoka, kuna timu ambazo ni bora. Maana yao wao wameleta competition, of course wamefika hapa. Shida moja ambayo kwa Watanzania wanaamini kwamba ukifanya vizuri kwenye mashindano kwamba una ile consistency, kwamba unaenda robo, unaenda robo, unaenda robo, wewe ndio utakuwa favorite katika mashindano. Hapana, yani kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unashangaza watu, na tumeshuhudia mambo mengi sana kwenye mpira wa miguu. Watu ambao tulikuwa tunawategemea kuwaona watafika mbali, hawafiki mbali. Kwa hiyo kwangu mimi nasema na nitaendelea kusema kwamba Simba na wakati mgumu sana katika lile kundi, kwa sababu moja ya kitu ambacho kitaenda kumfanya Simba kuonekana kwake ni kigumu, kwamba atajiamini kwamba kwenye kundi napita. Yaani kitendo cha kujiamini yeye kwenye kundi napita, kwamba ataona okay, naenda kukutana na timu ambazo zipo chini yangu. Trust me, Simba ni rahisi kujulikana kwa sababu imecheza sana mashindano haya, unaona. Kwa hiyo wapinzani ambao wanaenda kukutana na Simba, cha kwanza kabisa ambacho wao wanajiwekea, lakini tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora. Inabidi tufanye vitu vyetu vya msingi kwa wakati sahihi, kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora katika mashindano makubwa, ni dominator. Kwa hiyo sasa wao watasema kwamba sisi tufanye vitu vyetu kwa msingi, tukabe kwa usahihi,
Kwa sababu Mkapa ndo dimba ambalo Simba analiamini sana, hasa kwenda kuchukua pointi 3. Huoni kama Simba uwezekano wa kutumia dimba la Mkapa vizuri na akapata matokeo ina nafasi kubwa?
Mimi kwa Simba sina shida ya kutumia dimba la Benjamin Mkapa. Anaweza kulitumia dimba la Benjamin Mkapa. Unajua hiyo Simba ambayo mnaizungumzia hiyo ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hebu rejea hiyo Simba ilikuwaje? Yaani tunaizungumzia hiyo Simba ya kina Chama, ya kina Kagere, of course unaona kwamba ya kina Kahata, unaona? Of course unarudi nyuma, yani Simba ya kocha Fadlu kidogo ndio ilikuwa inasuasua na tukua na matarajio hayo, akaja akatushangaza akafika hadi finali. Lakini Simba hiyo ambayo unaizungumzia kwa Mkapa haitoki mtu. Al Ahly mwenyewe alikuwa anaogopa kukutana na Simba. Kwa sababu ukiangalia Simba ile tayari ilishavunjwa na huyo Al Ahly alichukua baadhi ya wachezaji, unaona kwamba ikaja ikatoka katika mfumo ikawa inaonekana ni Simba ya kawaida. Kwa sasa hivi Simba haipo kwenye Simba ile ambayo watu wanaizungumzia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na ndio maana imekuwa rahisi, Mzigizini amekuja hapa hajaruhusu goli lolote kwa upande wa Simba. Lakini Simba hiyo ambayo unaijua mimi, of course ni Simba ambayo ukija kwa Mkapa unapigiwa mpira mzuri na watu wanapata matokeo. Lakini Mzigizini wamekuja wamekaba vizuri, wametoka bila kufungwa. Kwa hiyo unaona kwamba Simba kwa sasa hivi ni ipo katika ile lengo ya kuprogress. Lakini watu wanaipa yani kama wanaifanya Simba iwe kubwa kama dunia, lakini Simba trust me ni ipo kwenye lengo ya kuprogress. Na kwenye kuprogress kwake mimi naweza nikawapa 60% kwamba wana 40% bado ambazo wanabidi wazitengeneze, kwa sababu kundi ambalo wamepangiwa, chukua maneno yangu Lugano, kundi ambalo wamepangiwa wanaenda kushangaza watu, kwa sababu Simba bado yupo katika lengo la kuprogress. Unaona, mimi si nimeona hayo miundo, nimekwambia hapa si watatu wanne watano, unaona, nikakwambia siku na rotation. Kama mimi nimeona kuna kocha wa hizo timu ambazo yupo nayo ile Stade Malien, sio au Petro, unaona kuna video analyst, unaona, alafu kuna wale watu ambao wanahusika wanatumwa ni kwamba kabla ya mechi, hebu nendeni mkazichunguze Simba kule zinafanya nini. Sasa unganisha video analyst ambaye wanahusika kuchukua video za Simba au game za Simba, kuna kocha mwenyewe akiweka zile knowledge zake na mbinu zake, alafu kuna wale watu ambao wanatumwa kabisa wanaenda kuiona Simba. Unafikiri kwa mimi tu nimeona, wao watashindwa kuona hayo mambo? Ndio wanatengeneza mpango kazi. Unajua mpira wa miguu jinsi ulivyo Lugano, kwamba mimi naenda kukutana na Simba. Okay, Simba ana wachezaji gani bora? 1 2 3. Madhaifu ya Simba hapo wapi? 1 2 3. Sasa ili umzuie Simba unabidi ufanye nini? 1 2 3. Kwa kama mimi nimeona Simba ina shida ya muundo, sina shida nini, rotation nyingi kwa na wapinzani watakuwa wanaona, ndio mwisho wa siku wanakuja kushangaza watu. Kikubwa ambacho mimi nahitaji kusema kwamba hebu tusimpe Simba ile pressure kubwa, tumwache kwanza wafanye mambo yao kwa usahihi, kwa sababu nafikiri waandishi au watu tunaipa pressure kubwa Simba kwamba inavuka au tunawaona wakubwa, lakini ni bado, kwa sababu ukiwaangalia Simba kwa sasa ni Simba ambayo ina progress, sio Simba ambayo wetu tuseme kwamba imeimprove, kwa sababu hata kocha Fadlu Mwenyewe ukisikiliza anakuambia msimu wa mwaka jana alikuwa anatengeneza timu, msimu wa mwaka huu ndo alikuwa anatarajia kuchukua ubingwa. Lakini hata ukiangalia timu ambayo ilikuwa inasemekana inakuja kuchukua ubingwa ni bado unaona kwamba ina madhaifu maeneo mengi.
Kwa hiyo historia inaenda kutengenezwa sasa kwamba Simba anaenda kuishia makundi msimu huu. Yaani unachokisema unaona sasa Simba anaenda kuishia hatua ya makundi, hatoboi kuingia robo finali.
Naona kabisa. Yaani Simba anaenda kuishia hatua ya makundi, atoboi robo finali kama, chukua neno langu, kama hatozingatia vitu vya msingi. Yaani hebu hapa kitu ambacho nikiweke sawa, Simba, hebu atoe lile neno Simba, mimi ni mtu ambaye nafika robo finali mara kwa mara. Atoe. Ajiweke kwamba mimi ni Simba ambaye napambania kwenda robo finali. Ndo ataenda robo finali. Akiweka mentality ya kwamba mimi na uzoefu wa haya mashindano kwenda mara kwa mara, sio Simba ile sasa. Yaani Simba ile tunaizungumzia ni ilikuwa sawa kila sehemu, yani sehemu gani unaitafuta kwamba wewe unaenda kuikosoa Simba, ni ilikuwa sawa. Japokuwa madhaifu ni hapo, lakini Simba hii ukiangalia, ni rahisi kusema Simba mbovu, ni rahisi kusema Simba haichezi vizuri, unaona, ni rahisi kusema Simba haieleweki, ni rahisi kusema Simba haina muundo kwa sababu inaonekana. Unaona, ni rahisi kusema Simba yani vitu vingi kwa sababu kuna kocha nishaye kumsikiza anasema kwamba ukiona timu inaanza kuwa na walimu watatu wanne, yani kwamba kaja mwalimu huyu, kaja mwalimu huyu, kaja mwalimu huyu, hiyo timu haiko vizuri. Na nitakupa mfano mwepesi, Manchester United ni timu ambayo haifanyi vizuri tangu sio 2000 na ngapi. Angalia ule mfululizo wa walimu kutoka, mara kaja Mourinho, mara sio kaja Ten Hag, mara sio kaja nani, yani kwamba bado ile timu haijui inataka nini. Kwa hiyo iko kitu iko kwangu mimi kwamba wakiangalia, ndio maana nakwambia Simba mimi sioni kwenda makundi. Simba hiyo ambayo tunaizungumzia, mwalimu alikuwa anakaa miaka miwili miaka mitatu anatengeneza kitu chake. Na ndio maana nakwambia Simba kama kweli anahitaji kutoa makundi, kwenda makundi, anabidi atoe ile mentality kwamba mimi ni Simba ambaye naenda makundi mara kwa mara. Aitoe ile kwamba aseme okay, nimekutana na wenzangu ambao wanajua nipambanie. Lakini akiweka ile mentality, of course Simba tunaiona inakuja kucheza ligi kuu hapa.
Sawa, bwana, huyo ni Juma Kamtande, tulikuwa tunapiga naye story hapa kuhusiana na Simba kwenda hatua makundi. Kundi ambalo Simba yupo, Kamtande anasema Simba hawatoboi. Huenda historia kubwa ikatengenezwa. Lisemwalo lipo kama alipo laja, lakini kazungumza kiufundi zaidi na uchambuzi ambao umekamilika kwa viwango vikubwa. Kikubwa ni kusubiri. Simba ni kweli watu wanaipa nafasi ya kutoboa, itatoboa. Simba hii hii ambayo ilipata shida na Gaborone, vipi itakuwaje? Itakutana na Stade de Malien, lakini pia Esperance de Tunis, lakini pia hata Petro Atletico pia itakuwaje? Na kwa Mkapa toki mtu. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa kwamba umechagua Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.